Habari, karibu Yozee TV. Video hii tunakwenda kuangalia matatizo tofauti tofauti yanayopelekea XAMPP ku crash, manake Apache au MySQL inakuwa ina stop ghafla. Pia tutaangalia namna ya kusolve, pia tutaelekezana njia ambazo ni sahihi na salama zaidi za matumizi ya XAMPP wakati unafanya project yako. Mfano, mimi hapa nimeshajaribu mara kadhaa, umeona kila nikijaribu kuwasha MySQL ina stop, afu inaletea hapa chini hela, umeona ina stop. Kwa hiyo sasa matatizo makubwa ama sababu kubwa ambazo zinapelekea kucrash kwa namna hii zinaweza kuwa zifuatazo. Moja, inaweza ikawa ni port conflicts. Hapa nazungumzia mwingiliano wa ports ambazo zinatumika kwenye application tofauti tofauti. Mfano, at the same time umewasha XAMPP yako, unaweza ukawa umekuta umewasha ama zina run at the background application kama VMware, kuna Skype, kuna IIS na kadhalika. Kwa application hizo zikiwa zina run at the same time, unakuta zinatumia the same port. Kwa hiyo itasababisha conflicts. Sababu nyingine inaweza kupelekea shida hii ni matumizi ambayo sio rafiki ama sio sahihi wakati wa kuzima XAMPP yako. Mfano, mtu mwingine badala ya kuanza kuzima ama kustop hii control panel yake, anazima PC moja kwa moja ama kompyuta yako. Kwa hiyo baadaye ukija kufungua ukawasha hii XAMPP yako, inaweza ikakuletea matatizo kama hayo. Ni mojawapo ya tatizo ambalo mimi nimekuta hapa. Sababu nyingine inaweza ikawa ni kwenye config files za XAMPP yako, kuna vitu vilijichanganya ama mwenyewe ulichanganya. Kwa hiyo tutaenda kuangalia namna ya kufix hili tatizo na namna ya kusolve na njia sahihi mpaka mwisho.
Kwa hiyo unaona hata nikija huku kwenye browser, kwenye web bado inakuja hela, hata nikijaribu kuconnect au kurefresh bado inakuja. Tips namba moja ya kusolve tatizo, nitazima XAMPP yangu ama nita stop XAMPP, stop hapa, nita stop na hapa. Kwa hiyo nita close kabisa, then nita open XAMPP as the administrator. Nitakuja hapa XAMPP hapa, yes, then open as administrator, yes. Then nita start Apache, then nita start MySQL, then twende tu test tena tuangalie huku, refresh. Still access denied. Kwa hiyo bado. Sasa tips ya kwanza imekataa kusolve, tunaenda kwenye tips ya pili. Tips namba mbili ya kusolve ile tatizo, tunakwenda kubadili port number ama tunakwenda kuadd new port number ambazo zitakuwa zikalewi na application nyingine yoyote ile. Kwa kwenye MySQL hapa kwenye config file nitafungua hapa, then down here utakuta kuna ile default port ambayo ni 336, then na hapa 3306. Maybe labda sisi tuandike 3309, then hata hapa 3309, then nita save, control save. Alafu kuna faili nyingine pia nita change kidogo ama nita edit kwenye usawa Apache hapa config file nitalifungua, kuna line moja nitaiongeza, nitashuka chini kidogo hapa, hapa nitaongeza line moja ya port, nitacopy hapa, yani 3309 kama tulio change kule. Kwa hiyo tuna hadi
New line ya port, alafu nita save, control save I mean. Sasa nita close, nitakuja kustart vizuri hapa na ile yangu kisha start, alafu unaona port mpya, alafu nitakuja huku ni refresh. Kwa imekubali. Baada ya kuchange port imekubali, utaweza kufanya database operation database tofauti tofauti hapa. Sasa kuna kitu kimoja nataka nikwambie ambacho kitakusaidia. Ikitokea umewasha umeopen as administrator lakini pia ikakataa kufanya kazi, kuna quick way ya kufix, lakini sasa hiyo njia itakuhitaji uwe una backup ya database yako ama table. Nikiingia kwenye local disk C, then XAMPP. Mahali hapa naweza nikafuta faili hizi zote kuanzia hapa, hizi zote ambazo ziko kwenye folder zote hizi. Kwa hiyo utafuta faili zote ambazo ziko chini hapa zina exist, ambazo ziko ndani ya folders, utazifuta. Baada ya kufuta uta restart tena XAMPP yako vizuri, ila sasa kwa njia hii ina solve moja kwa moja tatizo XAMPP au MySQL yako itawaka, ila sasa kitu kitakachotokea pale utakuwa na possibility kubwa ya kupoteza database. Kama una database huku ukija kuzile open zitakuwa hazi exist tena. Kwa hiyo utakachokifanya kama utakuwa una database yako ama kama backup umeweka pembeni pamoja na table zako, njia hiyo ni nyepesi, unafuta tu zile faili zote, then huku utakuja uta create tena afu utairudisha ile database yako ama table yako. Kwa hiyo hiyo ni njia ya tatu, ni ya haraka ila haina usalama endapo una database yako hujaitengenezea backup, kwa hiyo utaipoteza. Asante kwa kunitazama kwenye hii video. Usisahau kucomment, kusubscribe, kushare. Kama una swali ama una kitu hujaelewa unaweza ukaniuliza kwenye comment section, nitakujibu, ama kuna video utahitaji nielezee, nitakuelezea. Asante.